Mo7 News. Mo7 News.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mohamed Nasser, msimamizi wa mashindano ya kimataifa haya yatakayofanyika siku ya tarehe 3, siku ya Jumapili, katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Lakini si hivyo tu, kulia kwangu ninaye mmoja wa majaji anatoka katika nchi ya Sudan, na kushotoni kwangu ninaye alafi ndugu yangu Muhammad Kibabu, mmoja miongoni mwa waratibu wa mashindano haya ya kimataifa. Mashindano haya ni ya 26 ambayo yatachanganyika na award ambayo mwaka jana tulianza. Award hizo nazo zitakuwa ni za kimataifa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia huu utakuwa ni mwaka wa pili. Washiriki karibu wote tuliowaalika, tunamshukuru Mungu kwa kiwango ambacho tumewaalika, wamekuja wengi.
الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Maana yake tutawapata watoto salama, viongozi salama. Lakini wazazi tunawaambia ya kwamba miongoni mwa mambo muhimu ya malezi ya mtoto ni lazima mtoto alelewe katika malezi ya kiimani, alelewe katika malezi ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatatufikisha mahala mlezi na mzazi, mlezi na mtoto wawe wenyewe ni ujumbe katika jamii zinazowazunguka. La mwisho, waandishi wa habari tunawashukuru sana. Tunawashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya, tunatambua mchango wenu. Sisi mara nyingi kwenye mambo yetu ya maombi ya kuwaombea watu wema hatuna nafasi ya kujinadi, kwa sababu ni vyema muombee mtu dua bila ya yeye mwenyewe anayeombewa kujua. Kwa hiyo tunawaombeeni Mungu, kazi zenu ziende vizuri, kamera zenu ziwe sababu ya kuwaingiza katika rehma ya Mwenyezi Mungu, mpate msamaha wa Mwenyezi Mungu, na yote ambayo yatakayosababishwa kuingizwa katika mateso ya Mungu yawaepuke. Muwe watu wema hapa duniani, na hata tukiondoka tukenda huko kwa Mola wetu, muendelee kuwa wema kwa ajili ya sababu ya kazi zenu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nchi zote 18 zipo, na jana kwa upande wa ile preliminary round ya kwanza ilianza usiku katika msikiti wa Mtoro ambapo washiriki 9 waliweza kufanyiwa mtihani. Leo pia tutakuwa na washiriki wengine 9. Baada ya hapo Jumamosi kutakuwa na mapumziko, lakini wale ambao watakaokuwa wamefanya vizuri kama alivyotangulia kusema kiongozi wangu Sheikh Muhammad Nasr kwamba watakuwa katika siku ya fainali. Katika nchi ambazo zimefika yupo nchi ya Uganda, nchi ya Mali, South Africa, na Watanzania wenyewe kutoka bara na visiwani, wapo wa Kenya, na washiriki kutoka Saudi Arabia, kutoka Marekani, kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutoka Uingereza UK, kutoka Russia, kutoka Burundi, na washiriki kutoka Sudan, Syria, Malaysia, kutoka Yemen, kutoka Malawi na kama alivyotangulia kwamba tunatarajia pia na kutoka Bangladesh. Wakati wote anaweza akaingia inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika.
This is Mo7 News. Mo7 News.